Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidil awwalin wal akhirin habibina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa ashabihi wa ala jami'i ummatihi minal mu'minin wal muslimin wa alayna ma'ahum wa ala jami'i ibadillahi as-salihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama ambavyo twajua tumekuwa na maisha ya ulimwenguni na baada ya maisha haya Mwenyezi Mungu ametuahidi wale ambao tutamwamini kama anavyosema Mtume, kila mtu ataingia peponi isipokuwa yule anayekataa. Mtume asema, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukinitii unaingia fil janna, ukikosa kunisikiza na kunitii utajua kule utaenda. Sasa kwa moyo huo tumeona tukumbushane juu ya rehma ya Mwenyezi Mungu atakayowapa Waislamu katika maisha ya pili. Hapa tuko, lakini maisha baina ya sisi na wasiokuwa Waislamu, baina ya sisi na ambao hawamwamini Mwenyezi Mungu, hapa mambo ni tofauti. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik. Hapa Mwenyezi Mungu vi neema na kadhalika. Kullan numiddu haulai wa haulai min atai rabbik. Mwenyezi Mungu anawapa Waislamu, Mwenyezi Mungu anawapa wasiokuwa Waislamu, Mwenyezi Mungu anawapa wanaompinga, Mwenyezi Mungu anawapa balaa tofauti tofauti. Kwa hivi, kwa mfano huo na kwa utaratibu huo, mwenyewe rehema yake Mwenyezi Mungu ametenga wakati, ametenga wakati, ametenga eneo, ametenga baadhi ya zile pepo, baadhi ya zile janna zasema Mwenyezi Mungu amezitengeza mwenyewe kwa mkono wake Subhanahu wa Ta'ala. Zote hiyo ni kuwapa fadhila za peke yake Waislamu, ni kuwapa fadhila za peke yake waumini. Kwa hivyo ndugu zangu, innal muttaqina fi maqamin amin. Kuna hasira za Mwenyezi Mungu, kuna ukali wa Mwenyezi Mungu, si mambo madogo. Inna Allaha shadidul iqab, ni mtu mkali sana. Inna batsha rabbika la shadid, akikutia mkononi kukupa adhabu hutajua la kufanya. Lakini kisha ameleta rahma yake, na mwenyewe ajisifu Subhanahu wa Ta'ala kwamba rehma yake ni kubwa zaidi kuliko hasira zake. Tutakuwa hapa leo homa, kesho COVID, kesho kutwa ukame, hivi hivi. Mvua hii tayari tumeiomba, lakini tayari kuna watu wa kuona ni tabu, tope. Wajua nimechelewa chore mvua. Wajua, tumeomba juzi jamaa mvua tupe, ya Rabbi tupe mvua. Nini wajua? Wewe unakaa Nairobi hujapata tabu ya maji. Maji unao ya kunywa, maji ya kuoga, maji ya kuosha, maji ya kila aina, wewe huna tabu. Lakini waangalie wale ambao glasi ya maji au kikombe cha maji kimefuatana na tope na mchanga na hakuna namna anakunywa. Lakini wewe ukishakuwa ni mtu wa vijacket jacket hapa hapa na pale, waona mvua ni tabu sana kubeba umbrella bana.
Ni kweli si kweli? Kuna watu wa qalilun min ibadi yashkur. Mwenyezi Mungu ana complain, Mwenyezi Mungu anasema wenye kunishukuru ni watu kidogo sana. Nimewapa watu neema, kila neema. Hii maji, mvua imeanza kushuka, kuna watu wameanza fujo, balaa, mimi chelewa kazini, shauri ya mvua. Nilichelewa wapi? Shauri ya mvua. Ambapo wenzako wanatamani wangepata maji safi haya wakaweka katika nafsi zao kwa usalama. Innal muttaqina fi maqamin amin. Mambo ya kuishi tena katika miji yenye fujo, yenye balaa, yenye mangeta, yenye kuibiwa simu, yenye kunyongwa watu kwa sababu ya tabu. Tusikia sasa hivi administration zilivyo na tabu, kuweka timu ya kupambana na wakora Nairobi, wacha miji mingine, Nairobi hatuna amani, hatuna amani, twasikitisha, twasikitisha sana. Lakini Mwenyezi Mungu atageuza mambo siku ya siku. Innal muttaqina fi maqamin amin, wale waliomcha Mwenyezi Mungu wakamkubali Mwenyezi Mungu watakuwa katika makao maaminifu, amani tu, hakuna nyimbo nyingine, hakuna sera nyingine, amani. Udkhuluha bisalamin aminin, ingieni, gate zile zitafunguliwa, haya ingieni ndani mkiwa katika salama na uaminifu wa kudumu, uaminifu wa kudumu. Hakuna tena kero la dakika yoyote katika maisha ya akhera. Mwenyezi Mungu atujalie kufika katika Jannatul Firdaus. Mwenyezi Mungu atujalie tumeafikiwa ibada zetu kukubaliwa, zitufikishe pale mwenyewe Mwenyezi Mungu anasema rehma yake ni kubwa kuliko madhambi yako, dawa yake ni kuomba msamaha. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Nabii Muhammad, mtu ambaye hafanyi madhambi, anamuomba Mwenyezi Mungu msamaha siku moja mara 70. Kuna madhambi wayajua, kuna madhambi umefanya huyajui. Fanya bidii kuomba Mwenyezi Mungu msamaha. Na wanaovioni wa tabia za watu wamekuja na maneno makali, wasema binadamu kwa jeuri zake aweza kuacha madhambi, lakini kuomba msamaha ni kazi kubwa sana. Madhambi yaweza kuacha, kuna wakati hayafanyiki tena, humzuri tena, huitwe handsome tena, miguu badala ya kwenda hivi enda hivi hivi, ehe, hayafanyiki madhambi, utaacha. Tutafahamiana vizuri. Lakini wanavyoona wamepeleleza binadamu kumuomba Mwenyezi Mungu msamaha ni jambo la msumbua, yani nkana kwamba waogopa milango ya madhambi ikifungwa, wewe hutakuwa na starehe tena katika dunia. Katika dunia hatuendi hivyo. Innal muttaqina fi maqamin amin, wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu watashuka katika maeneo yaliyo matulivu sana. Fi jannatin wa uyun, katika pepo za Mwenyezi Mungu, mabustani ya Mwenyezi Mungu, wa uyun, na mifereji ya maji kila aina. Hii tabu, ukame, hakuna maji, kumekauka maji, hivi maji, hapana. Yatakwisha haya mambo wakati watu wameingia katika rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yalbasuna min sundusin wa istibraqin mutaqabilin, hakuna tena mambo ya nguo chafu, nguo mbovu, vitambara hujui chatoka wapi chatoka wapi, lakini Mwenyezi Mungu atapanga vazi maalum kwa watu watakaokuwa katika pepo zake, katika janna zake. Kwa hivi wa istibraqin, nguo za Materials ambazo Subhanahu wa Ta'ala anaziita kama ni za, lakini za hali ya juu sana. Watu hizi ndio watavaa. Mutakabilin, hakuna tena chuki. Watu popote unapowaona watu wamekabiliana. Kuna watu hapa hapa msikitini, kuna mtu aswali mashriq, mmoja aswali maghrib, wasionane. Wasionane. Akimwona huyu angia msikitini kwa mlango huu, atazunguka mlango mwenyewe. Yatakwisha haya, yatakwisha haya. Na binadamu tunavyoambiwa katika habari sahih ni kwamba watapewa moyo mmoja, hakuna tena huko different hobbies. Watu watapewa kile ukitakacho ndicho atakacho mwenzako, ndicho afanyacho mwenzako. Kwa hivyo hakuna kuclash, tuelewana vizuri. Hakuna tena mambo ya huyu wala pilipili, huyu asikia tabu, huyu watu watakuwa katika mwelekeo mmoja katika maisha yao. Maisha si mambo ya miaka mitatu. Habari ya birthday kule hakuna. Utaumbwa miaka 30, utafufuliwa miaka 33, ukiwa mwanamume 33, kama wasemavyo baadhi ya wanavyuoni. Hivyo ndio utakavyokuwa. Hakuna tena kurudi ukawa mtu mzima, hakuna tena kurudi ukawa mtoto. Hapo katika miaka ya ubarobaro mzuri sana, uweze kuweza mambo na neema za Mwenyezi Mungu ziliyoko pale mbali mbali. Katika darasa hizi tulizungumza habari za wanawake na nini, wanawake wa pepo na uzuri wao, mambo yao, tabu zao, raha zao na hivi na hivi. Mwenyezi Mungu atampa mtu mume mmoja nguvu za kuingilia bikra 100. Hakuna kazi, hakuna kwenda kazini, hakuna nini. Weather Mwenyezi Mungu asema hakuna kule baridi, hakuna joto. Basi ni kula na kunywa. Hum wa azwajuhum fi. Mwenyezi Mungu asema, ingawa tukisema wengine wanasema hapana, lugha hii bwana iko chafu. Mungu asema watu na wake zao watapambana huko. Una nguvu za wanawake 100. Hakuna kwenda Uhuru Garden kwenda kulala bwana. Kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, itakuwa neema juu ya neema kila wakati. Kadhalika wazawajnahum bihurin ain, tutawaoza. Hakuna ukora kule, hakuna mambo ya wasiwasi. Wazawajnahum, Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye atakayechukua jukumu la kukuoza wale hurin ain, wanawake wazuri zaidi ya unavyofikiria katika hali yako. Yad'una fiha bikulli fakihatin aminin, unaagizia kila kile unataka, chakula, matunda, mti unakuja, unainama, unachukua. Aminin, hakuna hofu ya bei mpanda, bei mpungua. Kuna watu tunda la apple waliona tu katika TV, akipita hapa ngapi hii, hata ile ngapi haulizi, hataki kusikia dhiki ya roho yake. Kuna matunda mengine hawayawezi na yako duniani, kila musimu unaingia na matunda yake. Kule Mwenyezi Mungu asema yad'una fiha, mutakuwa mnaagizia tu na bikulli fakihatin aminin, kila matunda, hakuna mambo ya kuogopa mambo ya bei kupanda wala bei kwenda juu. Kitu katika neema kubwa katika janna za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la yadhuquna fiha almaut, watu hawafi tena. Subhanallah, Mungu atupeleke huko Sheikh, Mwenyezi Mungu atupeleke inshallah. Hakuna kufa tena, la yadhuquna fiha almauta illa almautata alula. Mauti ni yale utakayokufa hapa duniani, Ukishafufuliwa hufi tena. Binadamu haishi. Utaishi hapa, utakufa, utatiwa katika kaburi, ufanyiwe hesabu yako kidogo hivi, ulale. Katika wakati wa hisabu watu wote wataamshwa kwenda katika uwanja wa hisabu. Kwa hivi baada ya mauti haya ya dunia hakuna mauti tena. Wa waqahum adhab aljahim, na Mwenyezi Mungu atawaokoa almuttaqin na adhabu ya moto wa Jahannam. Fadla min rabbik, hayo ni hidaya, ni vipokezi, ni zawadi kutoka kwa Mola wako. Dhalika huwa alfawzu alazim, hiyo ndiyo kufaulu kuliko juu sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza katika mitaa mingine ya Qur'an, inatuambia wajazahum bima sabaru, watu watakapolipwa kwa sababu ya subra waliosubiri duniani. Mambo ya nyudhu, mambo ya kuelekea kibla, mambo ya kurukuu, mambo ya kusujudu, mambo ya kumcha Mungu, mambo mengine mazito kwa moyo wa binadamu, ambapo Mwenyezi Mungu ametuambia, ametuletea dini sahal, lakini kwa sababu wewe una mazoezi ya mambo mengine, unaiona dini ya Mwenyezi Mungu ni ngumu, unaiona ni nzito, unaiona ni shida kwako. Hata wengine idha qamu ila salati qamu kusala dhuhuri. Hey, wai, hebu angalia, hebu saa yako, yeah it's time. Hebu angalia redio yako, yeah it's time. Hebu angalia saa ya gari. He, saa zote hizo unaziangalia tu kwa sababu umeambiwa kumeadhini, wafikiria watu wameadhini mapema. Kwa nini wasiadhini wakati wewe umerelax waweza? Hatuendi hivyo ndugu zangu, mambo yatabadilika na yataka wajazahum bima sabaru. Ikiwa tutaka malipo haya, ni lazima tuvumilie yale ambayo Mwenyezi Mungu ametutuma, ametupa. Usione wewe Mungu yuwa Mungu kwa sababu wewe waswali. Usione Mwenyezi Mungu anakuwa Mungu kwa sababu wewe umesujudu. Wewe hujasujudu, Mungu ni Mungu. Wewe utakufa, Mungu ni Mungu. Yote haya man amila salihan fali nafsihi. Tunawapa haya mambo ya wafae nyinyi wenyewe. Kuna fikra labuda ikiwa hukuitikia mwadhini Mwenyezi Mungu anakuwa si Mungu tena. Ona vile unaona, lakini Mwenyezi Mungu ni Mungu, ni Rabbul Alamin, Al-Hayyul Qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm, yuko imara kila wakati. Subhanallah. Kwa hivi wajazahum bima sabaru jannatan wa harira, tutawapa Waislamu kwa subra waliofanya juu ya ibada, juu ya kumsikiza Mwenyezi Mungu, juu ya kumtii Mtume, juu ya kusimamia kheri, juu ya kulea watoto vizuri. Mwenyezi Mungu atawapa watu jannatan wa harira, pepo na mavazi ya harir, silk. Hakuna tena kuvaa kaki, jinsi hakuna kule.